Wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Mtazamaji, leo nimekuja nyumbani kwa kina Lightness ili niweze kuona kama naweza kumpata. Sasa ameniambia nimsubirie hapa, anakuja, lakini mkali alikuwa ananipiga piga mikwara na nini, ndio niko namsubiria hapa. So tumsubirie kwa pamoja tuone kama anakuja. Ay, huyu hapa, yes. Muone jamani alivyopendeza. Njoo bwana, nini sema umependeza, ila sema nguo fupi hiyo. Kwa nini umevaa nguo fupi?
Unanidai au?
Sikudai, lakini kwa nini umevaa nguo fupi?
Hamna.
Oya, hatari.
Vipi wewe jamani, wewe jamani.
Wapi sasa hivi usiku usiku? Unaenda?
Bwana mimi niache.
Unaenda wapi sasa? Useme unaenda wapi?
Naenda hapo kuhusu nini? Kwa nini nimekueleza kuja kwetu usiku? Mimi kupita nini?
Sasa mwanangu, si tuliongea juzi kwamba nitakuja?
Ah. Sasa mimi hujaniambia unakuja.
Eh?
Unakuwa surprise.
Sawa, lakini ndio hivyo. Sasa wewe hapo nilikwambia juzi kwamba nakuja.
Ninatoka.
Sema sasa, kwa nini unavaa nguo fupi hivi? Unaenda wapi sasa hizi hapa?
Sasa usiku.
Kwa hiyo usiku ndo wanasema uvae nguo fupi kiasi hicho kweli? Hmm?
Nini kwa nini mbaya? Mbona unifuatilia wewe?
Hasi naona mwenyewe, angalia maskini.
Nini lakini?
Sema umependeza, lakini tu nguo fupi, hii nguo ya kuvaa ndani. Hii unatakiwa sasa umvalie mume wako.
Mume wangu gani?
Si ukishaolewa?
Awe usiniharibie siku.
Nisikuharibulie siku kivipi bwana? Wewe hutaki kuolewa?
Kwani vipi?
Ndio nakwambia hivi, hii nguo au haya mavazi unatakiwa umvalie mume wako ndani.
Jamani, sina mume.
Sasa ukisha
Hajatokea. Hivi nasikia
Unasikia nini? Niambie, maana uchelewi. Hauishiwi maneno eh.
Labda leo watu watashangaa kuniona hivi.
Kwa nini?
Hamna.
Wewe si ndio umeamua kuvaa hivi bwana?
So unajua nini?
Kwa nini umevaa hivi? Yaani sababu kubwa ni unaenda wapi kwani saizi?
Mimi na kitambaa.
Ah, unaenda kitambaa cheupe saizi? Kwa ndo mida yenyewe hii ishafika.
Hamna.
Si ndio kama hivyo. Si unaona mwenyewe.
Hebu niache bwana.
Hizo nguo mwilini mwako geuka basi huku, mbona hivyo? Kwamba unaona aibu au?
Ndio.
Kwa hiyo upendi makamera?
Ah.
Eh?
Niache.
Sasa mbona uko peke yako, wenzako wako wapi?
Wapo wametangulia.
Kwa hiyo maana yake sasa hivi ndio unawafuata hapo. Nasema. Sasa kwa hiyo si inabidi tukae tupige story bana.
Ah ah. Mimi sina muda wa kupiga story. Yaani sasa hivi saa 5. Afu kule show kuna birthday ya mwanangu mmoja.
Sasa mbona umetupia outfit sio tena za kitomboy? Wewe usisema wewe ulikuwa tomboy wewe au sasa hizi tomboy ushauacha?
Unajua nini? Kutokana na comments za watu. Watu wanaona wanasema sana.
Kwa hiyo sasa hivi unaanza kuogopa maneno ya watu sasa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi ushaanza kuelewa. So maana yake kama umeshaanza kuogopa maneno ya watu taratibu utaanza kubadilika.
Yaani ndio sasa kubadilika kama unavyoona kwa sababu mimi nilikuwa unikuti hivi. Leo mpaka kwa nilipotoka mimi wanashangaa. Ile comments za watu sasa hivi ndio kama unavyoniona, lakini siku moja moja yaani nguo hizi siwezi nikavaa tena sasa hivi kwa sababu watu wamelala. Lakini
Sasa mbona kama katumbo hivi haka? Sio kwa ujauzito haka.
hamna bwana.
Shida ni nini mshikaji wangu? Eh? Lightness.
Mimi na asili bwana na tumbo nini?
Ah, una asili ya tumbo. Mimi nikajua tayari vijana washafanya yao. Si unajua tayari sasa hivi miaka 16 hii inatakiwa uwe unalea huku mtaani kwenu huku.
Hamna. Hamna.
Mabinti wenzako wote huku mtaani washabeba, yaani wana watoto miaka 15 16. Wewe mpaka sasa hizi haujai kuwa na mtoto wala nini. Unadhani wewe unafaulu? Yaani wewe ujanja wako uko wapi sana sana?
Sijataka.
Okay.
Yaani kiriba hivi ndo mnione vizuri leo jamani, nimependeza ni kwa.
Umependeza. Sema tu ako kanguo tu ndo kafupi.
Kafupi nini bwana, unajua mshamba hizo nguo unazijulia hapa.
Eh?
Wewe sijui ya kijijini.
Mimi sinajua maadili yako sana. Mimi dini sana, si unajua?
Basi ndio hivyo, dini zako ndio hivyo yani. Siku moja moja sio mbaya.
Sasa bwana. Basi bwana, tulivyotoka Kwenye kufanya mahojiano kwa sababu unajua huyu Lightness anapenda sana ile maisha ya kudekezwa dekezwa ya hapa na pale. Kwa hiyo nilichokifanya mimi, alinikubalia tukafanya mahojiano. Sasa tulivyofanya mahojiano akanipa sharti, akaniambia ninataka uninunulie chakula kwa sababu kule napoenda kwenye birthday nitakuta chakula kimeshaisha. Mimi nikasema hakuna shida, ngoja nifanye hivyo kama ambavyo amependa. Basi nikamnunulia chips, ndivyo mnunulia chips akawa anakula, ehe. Lakini ni kama mtu ambaye amenuna. Akanipa sharti la pili, akaniambia nataka uwe unanirekodi video wakati huo nikiwa nakula. Basi mimi kazi yangu ikawa ni moja tu, kuhakikisha namrekodi video ambazo yeye anazihitaji akiwa anakula na nini, kwa sababu anasema kwamba leo amependeza sana. Kwa hiyo magari alikuwa akipita barabarani na nini, basi na mimi namrekodi akiwa yuko ndani, na ilifikia hatua nikawa namrekodi huku tukiwa tunaenda kule ambapo alikuwa anataka kwenda. Kwa hiyo nimefanya kile ambacho alikuwa anatamani na nini, lakini ilikuwa ni furaha, ilikuwa ni amani, ilikuwa ni vizuri sana, kwa sababu huyu Lightness ni mtu ambaye anabadilishika wakati wowote, saa yoyote, na nadhani tushazoeana sasa kwa mara mbili tatu kuja huku, nadhani tayari naye pia kashatuzoea au kashanizoea, ehe, na ndio maana tumekuwa tunakuja mara kwa mara. So alinipa kazi akaniambia cha kwanza nimpeleke kule klabu ambapo alikuwa anaenda Kitambaa. Nikasema sawa, lakini cha pili akaniambia ninunulie chipsi na kuku. Akanielekeza sehemu ambayo anapenda kula chipsi kuku, ndo hizo hapo, natazama vizuri kabisa anakula chipsi zake vizuri, si ndio? Lakini jambo la tatu akaniambia nimrekodi video za Snap. Umeona bwana, mimi nikafanya kama ambavyo ameniagiza, nikawa namrekodi, tunaenda huko na kule namrekodi, lakini akiwa katika mazingira fulani hivi ya kununa na nini. Kitu ambacho nimekitizama ama nimekitazama Lightness, alikuwa tu amekosa watu sahihi wa kuwa nao, watu sahihi wa kumshauri, watu sahihi wa kumfanya atoke kwenye haya maisha ambayo si tunayaona. Kama ambavyo umemsikia kwenye interview yake amesema kwamba alikuwa anavaa nguo za kiume, anaonekana kama tomboy kwa sababu mara nyingi sana ama wakati wote alikuwa yeye amekaa au anakaa na wanaume tu wakati wote. Yeye kwenye upande wa utomboi haimaanishi kwamba anajihusisha kimahusiano na wanawake wenzake, no. Na ndio maana nilimchallenge nikamwambia kuwa tomboy maana yake nini? Yaani akili yake ilipoishia ni kwamba ili uwe tomboy inabidi uwe unavaa kianaume, yani wakati wote. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho yeye anakifahamu kwamba okay, kumbe kuwa tomboy ni kuvaa kianaume, lakini sio masuala sijui ya kuwa nini na nini, sijui ile kumiliki wanawake wenzake na kila kitu. Hivyo vitu havijui wala havijawahi kumtokea kwenye maisha yake, si ndio eh? Lakini pia nilizungumza na mama yake, nadhani muda sio mrefu tutamleta tumsikie mama yake pia kwa upande wake anasemaje, si ndio bwana? Lakini yote kwa yote mmemwona Loveness na ni Lightness, aha, amependeza. Ehe, watu wengi wamemsifia na wamemwona leo full kabisa. Kwa hiyo ni binti mdogo, binti ambaye anahitaji kutulia, binti anahitaji kufocus na maisha, binti ambaye anahitaji kuchagua kitu kizuri kwa wakati huu katika umri huu mdogo. Lakini yote kwa yote mimi pia nimefurahi kukutana naye kwa leo hii, si ndio? Nimefurahi sana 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 sana. Kwa nasubiria kama atanipa nafasi nyingine ya kukutana naye, basi nitakutana naye na nitamleta hapa hapa kwenye Maximum TV, tutapiga naye story, tutaongea naye. Hivyo nataka tu uwe kwa upande wako uniambie unataka ni muoji akiwa katika mazingira gani, ama unataka ukione kitu gani kutoka kwake, si ndio bwana? Mimi nilimuomba nikamwambia nataka nije nyumbani kwenu, alafu nikishafika nyumbani kwenu unionyeshe mazingira yako yote unayoishi na kila kitu. Wewe kwa upande wako mtazamaji wangu, weka comment hapo chini kwenye comment section, niambie unataka uone kitu gani kutoka kwa Lightness. Ana shida, naongea naye ingawa anasusa susa na nini, ana mind mind, lakini end of the day ananikubalia na tunafanya interview na kila kitu kinakuwa sawa. Weka comment kwenye comment section, niambie unachotamani kukiona ni kipi na kila kitu kikae sawa. Lakini mmeona pia uwezo wake wa kuigiza, anajua sana kuigiza na anajua kwa sababu anajiamini. Ni binti ambaye anajiamini sana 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 sana, na nategemea naweza nikaanza kufanya naye kazi za sanaa muda sio mrefu, kwa sababu nimeona ana uwezo mkubwa, anajua kutengeneza maneno dakika hiyo hiyo, anajua yani utakalompa dakika hiyo analo la kukujibu kwa wakati huo huo. Sasa tutumie hii sehemu kama sehemu ya kumuinua ili tuweze kukua kiuchumi kwa pamoja, kuliko kumwacha mtaani akawa anavuta masigara na kila kitu. Lakini pia mmesikia kuhusiana na sauti yake, kumbe sauti yake hii ni ya kuzaliwa, yani ndo alivyotoka amezaliwa hivyo, hiyo sauti naisikia. Amesema kwa upande wake, anasema ana sauti ya jaiva, Si ndio bwana? Alafu anaitwa Mzungu Kichaa, ndo anavyopenda kujiita. Kwa hiyo hiyo ndo sauti yake ya kuzaliwa, yani toka amezaliwa ndo yuko hivyo hivyo, lakini kuendelea kuwa kavu zaidi labda imeongezwa ongezwa na yale masigara na nini ambayo alikuwa anayavuta kipindi yuko karibu sana na hao wauni. Kuna vitu vingi vimebadilika kwenye maisha yake toka sisi tulivyomtembelea. Namba moja, ameanza kuacha zile attitude za kihuni, akiamini kwamba kuwa muhuni ni ujanja. Yani zile mambo mimi 32 oya oya oya, hana sasa hivi ameshayatoa hayo. Unaona kabisa kwamba anaanza kushape kwenye kile ambacho tulikuwa tunatamani kumuona na kuwa. Hilo la kwanza. Jambo la pili ambalo nimeliona pia, unajua ameshapunguza, yani kuongea kisela zile, nadhani kila siku akikaa akijitazama anazidi kupungua, anazidi kupunguza. Nadhani tu ukiangalia interview ambayo nimefanya naye ile, unajua hazipo nyingi sana. Alafu jambo linginewe, ameanza ku act like mwanamke, yani ameanza kurudi kwenye mfumo wake ule wa kuzaliwa, mfumo wa kike, tofauti na mwanzo alikuwa anajifunga mavitambaa sijui na nini na nini na nini. Ameanza kurudi kule ambapo alikuwa anahitajika kurudi. Kwa hiyo yote kwa yote mimi naona ni vizuri sana. So tutaendelea kuwa naye, tutaendelea kuileta hii drama yake, kwa sababu mimi kwangu hii ni drama, sio sad moment ye. Ehe, ni drama tu, na niliwaahidi nitakuwa naleta vipindi tofauti tofauti, vipindi vya kufurahisha, vipindi vya sad moment, vipindi vya kila aina tofauti tofauti vinavyohusiana na watu. Basi tutaleta hapa, tutapiga nao story, maisha yanaendelea. Mtu ambaye anahitaji kuchangiwa tutamweka hapa, tutamchangia, maisha yanaendelea. Tutakuwa tuko katika namna hiyo. So endelea kuwa na mimi kupitia Maximum TV. Mimi naitwa Zahir Hussein. Until next time.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.